Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia kipindi cha Utajiri wa Mama Bikira Maria ndani ya Radio Maria Tanzania, siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Utajiri wa Mama Bikira Maria, tukiendelea kupata uchambuzi mbalimbali kumhusu mama yetu Bikira Maria. Utakumbuka kipindi kilichopita tulikuwa tukimzungumzia Bikira Maria wa Fatima, ambapo tulisikia mengi kutoka kwa msimuliaji wetu ambaye alikuwa akitusimulia masimulizi ya mama huyu ambaye alitokea huko Fatima kwa wale watoto watatu, lakini pia mambo mbalimbali ambayo mama aliwaonyesha watoto hao, na baadaye tukaja kusikia mengi yalitukia na watu mbalimbali wameendelea kufanya hija sehemu hiyo ambapo mama Bikira Maria alitokea, na mambo mengine mengi mazuri ambayo tuliyapata kupitia masimulizi hayo ya Bikira Maria wa Fatima. Leo tena tunakutana hapa katika mwendelezo wa masimulizi ya mama yetu Bikira Maria, na kwa namna pekee leo tutakuwa tukimtazama na kumzungumzia Bikira Maria mama wa Kanisa. Kwa nini aliitwa Bikira Maria mama wa Kanisa? Ilikuwaje kuwaje hadi akaitwa Bikira Maria mama wa Kanisa? Tutafahamu hapa kupitia kipindi cha Utajiri wa Mama Bikira Maria. Mimi ni Happiness Mlewa, mtangazaji wako, lakini msimuliaji wa haya yote ni Padri Dominic Mavula, mkurugenzi wa matangazo Radio Maria Tanzania. Hivyo ni kualike uandamane pamoja nasi mwanzo hata tamati ya kipindi hiki ili kuweza kuendelea kujichotea mengi mazuri kumuhusu mama huyu Bikira Maria. Na hata unaposimama mbele ya watu ukisema mimi ni Mkristo Mkatoliki, na yeyote atakayekuuliza swali juu ya mama Bikira Maria, majibu unayo. Basi karibu tusafiri pamoja, na nimkaribishe Padri kwa muda huu aweze kutufungulia kipindi chetu hiki kwa sala. Usisahau nyuma ya kamera yuko Freddy William pamoja na Dominic Haule kuhakikisha kwamba sauti, muonekano wa picha vinakujia vizuri kabisa hapo ulipo. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari ya utume?
Ni njema, habari za utume pia.
Tumshukuru Mungu, njema pia.
Karibu tufungulie kipindi kwa sala.
Asante. Tusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Mungu Baba uliyetuumba, tunazidi kuomba utubariki. Mungu Mwana uliye katikati yetu, endelea kutujalia uponyaji. Ewe Mungu Roho Mtakatifu, tembea ndani mwetu, utupatie masikio ya kusikia, macho ya kuona na mikono imara ya kufanya umisionari vyema ulimwenguni kote. Malaika wa amani tutangulie, ili safari ya maisha ya hapa duniani ifikie heri ya tunu za mbinguni. Naomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bikira Maria, mama wa Mwokozi, utuombee.
Utuombee.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Asante sana baba kwa kuweza kutufungulia kipindi kwa sala, na ninaamini mtazamaji anayo hamu kubwa ya kuweza kusikia mengi kumuhusu Bikira Maria mama wa Kanisa. Lakini kwa ufupi sana, yule ambaye hakuwa nasi katika kipindi kilichopita tulipokuwa tunamzungumzia Bikira Maria wa Fatima, walau mmegee tu utamu kidogo, ili na yeye akapate hamu ya kwenda kukiangalia na kukisikiliza kipindi kilichopita na aweze kupata mtiririko mzuri wa masimulizi haya.
Happiness, umeanza kuongea mbona vya kutosha kuhusu Bikira Maria wa Fatima. Umeeleza namna ambavyo aliwatokea watoto na namna ya maeneo yale ya hija, jinsi watu wanavyonufaika na hija zile za mama mpaka leo hii. Basi mama yetu Bikira Maria alitokea kwenye sehemu hiyo inayoitwa Fatima katika nchi ya sasa ya Ureno, na alipotokea alitokea kwa watoto watatu, Lucia, Francisco na Yasinta, na ujumbe wake ulikuwa sasa ni ujumbe wa huruma ya Mwenyezi Mungu, wa kuomba amani kwa ulimwengu, kwa sababu wakati alipotokea ulikuwa ni wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia, na aliwaambia watoto wale wasali ili vita kuu ya kwanza ya dunia ifike mwisho, ili vita ifike mwisho. Ndio ilikuwa maombi ya wakati ule, na aliwaomba waombe kwa zile nchi ambazo zinaudhulumu Ukristo, basi ziachane na hayo mambo kwa kufanya ibada za pekee kwake mama yetu Bikira Maria. Kwa hivyo chimbuko la hamasa la sala ya Rozari lilihamshwa kipekee katika matokeo ya Bikira Maria wa Fatima. Ndio maana hata leo tunaimba tusali Rozari kwa ajili ya amani ya ulimwengu. Na ni kweli watoto walivyosali Rozari, dunia ilivyosali Rozari, vita ile iliisha. Lakini kulikuwa na maagizo ambayo Bikira Maria aliyatoa kwa wale watoto kwamba kama watu wasipobadilika mwenendo wao itatokea vita nyingine kubwa zaidi. Na ni kweli basi baadaye vita hiyo ilitokea, ndio ikawa vita kuu ya pili ya dunia. Kwa hivyo kwa njia ya sala na majitoleo, mambo mengi yalibadilika kutokana na maagizo ya Bikira Maria wa Fatima. Kwa hivyo mama yetu Bikira Maria wa Fatima anatuachia pia tunu nyingine ya heshima ya Jumamosi ya kwanza ya mwezi, ibada ya Jumamosi ya kwanza ya mwezi ndio tunaiona pia katika matokeo hayo ya Fatima. Kwa kweli ni tukio la kihistoria na limebaki sehemu ya hija mpaka leo, watu wengi wanakwenda na kunufaika huko. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafumbo hayo na mafumbo mengine ambayo yanaendelea kutokea mama yetu Bikira Maria. Kwa kifupi, hiyo ilikuwa niyo tunu za mama yetu Bikira Maria kwenye matokeo yale ya Fatima alipotokea Fatima.
Asante sana baba, ninakushukuru na mtazamaji akumbuke katika ile Jumamosi ya kwanza ya mwezi Mama Bikira Maria kuna madai ambayo tunadaiwa pale. Kwa hiyo akiendelea kutazama, kufuatilia vipindi ataweza kufahamu kwamba ni nini ambacho mama anatuagiza kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi. Tuingie kumtazama Bikira Maria mama wa kanisa. Msikilizaji, mtazamaji anayo hamu ya kufahamu kwa nini Bikira Maria akaitwa mama wa kanisa. Tunajua mama ana majina mengi kweli kweli, yani majina lukuki, yani sifa zake ni nyingi. Sasa kwa nini ameitwa mama wa kanisa?
Asante Happiness. Pengine leo tunaweza kwenda kutegua kitendawili kingine cha mfanano wa Bikira Maria ambao unawavuruga na kuwachanganya watu wengi katika namna ya muonekano wa Bikira Maria kubeba mtoto. Ndio tutamuona leo Bikira Maria mama wa kanisa, kwa sababu ni namna ya michoro ambayo imechorwa kwa Wakristo wa Ulaya ya Mashariki, na ilikuwa katika namna ya kuleta heshima kwa mama yetu Bikira Maria. Namna hiyo ya uchoraji inaalifiwa, iliasisiwa na Mtakatifu Luka Mwinjili. Kwa hivyo kuna Bikira Maria wengi wanaofanana kabisa, kutofautisha ni kazi sana. Basi tumeona Bikira Maria katika muonekano kadhaa, katika vipindi kadhaa. Leo pia tutamuona ambaye anafanana na hao wengi ambao tumekwisha kuwaona, ila tofauti ipo ndogo tu.
Ndio.
Lakini leo tutapata pia faida ya maelezo fulani ya ziada ya namna hizo tunapomuona Bikira Maria katika muonekano huo. Pengine vipindi vijavyo tutaelezea pia aina nyingine za muonekano wa mama katika nadharia za kiroho zaidi.
Ndio.
Bikira Maria mama wa kanisa. Bikira Maria mama wa kanisa ni heshima ambayo anapewa mama yetu Bikira Maria na waamini wanaomfuata Kristo ndani ya kanisa, na kusema kwa namna pekee tangu mwanzo kabisa katika historia ya kanisa letu, katika historia ya Ukristo. Kimasimulizi katika maandiko matakatifu, heshima hii mama wa kanisa tunaanza kuichota pale ambapo Bikira Maria aliwaambia wanafunzi wa Yesu, atakachowaambia fanyeni. Ndio tunaanza kuona hapo. Maana yake Bikira Maria anawaelekeza wale wanaomwamini Kristo watende kadiri Kristo anavyowaelekeza. Na baadaye tunaelezwa pia katika mafumbo ya Pentekoste kwamba Bikira Maria alibaki na mitume mpaka wakati ule Roho Mtakatifu aliposhuka, ambapo kwa tafsiri ya haraka tunasema ndio mwanzo wa kanisa, Pentekoste. Kwa hivyo mama yetu Bikira Maria anapokuwa pale, maana yake alikuwa anawalea wale mitume. Tuliona tulivyokuwa tunaeleza nadharia ya Bikira Maria malkia wa mitume, tutakumbuka. Katika namna nyingine, mama yetu Bikira Maria anaoneshwa pia katika ile nadharia ya fumbo la kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, anapoambiwa mama, tazama mwanao, yaani tazama yule mwanafunzi ambaye anampenda Yesu, wote wanaompenda Yesu. Sasa tunaposoma waraka kwa Waefeso, Mtume Paulo anafafanua vizuri sana nadharia ya Kristo na kanisa, kwamba wanaompenda Kristo wanakuwa ni sehemu ya mwili wa Kristo, na yeye Kristo mwenyewe ni kichwa cha mwili wake. Kwa hivyo muunganiko huu, wale wanaompenda Kristo, wale walio wa Kristo wanaunganika pamoja na Kristo, na Kristo anakuwa ni kichwa cha wale ambao wanampenda, maanake wale wote ni mwili. Sasa muunganiko wa mwili na kichwa, yani kiwiliwili kumradhi, na kichwa kinatengeneza mwili, sivyo? Katika mantiki hiyo sasa, katika mafumbo ya maandiko matakatifu, mama yetu Bikira Maria amemzaa Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo haina ubishi kabisa. Sasa mafundisho ya kiteolojia yanaeleza kwamba wote wanaompenda Kristo ni ndugu wa Kristo, wanafanywa kuwa ndugu wa Kristo. Maana yake ndio katika muungano kwa ndugu wa Kristo, muunganiko wao unakuwa ni mwili mmoja, na Kristo ni kichwa, wao ni kiwiliwili. Kwa hivyo kama mama yetu Bikira Maria amemzaa Kristo huyo, Na mafundisho yanatuambia kwamba wanaompenda Kristu ni mwili wa Kristu. Maana yake wote ambao ni wanafunzi wa Kristu wamezaliwa na mama yetu Bikira Maria. Katika mantiki hiyo, mwili wa Kristu ndio kanisa. Kama mwili wa Kristu ndio kanisa, basi mama yetu Bikira Maria tunamuita mama wa kanisa katika mtiririko wa kimantiki, lakini unavyokwenda. Sasa tunapokwenda kuangalia nadharia hiyo ya umama wa kanisa wa mama yetu Bikira Maria na mafumbo ya Kristu na wale walio wa Kristu, tunaonyesha tena namna na picha nyingine bora zaidi. Picha hii ipo katika namna gani? Mama yetu Bikira Maria ameendelea kuwasaidia Wakristu kila mara kumfahamu na kumfuata vema Kristu kadiri Kristu anavyotaka na anavyopenda. Kanisa na mama. Kanisa linaelezwa kwamba linazaa watoto kila leo kwa fumbo la ubatizo. Mama Maria ametuzalia Bwana wetu Yesu Kristo, kiini cha taifa jipya. Na katika mafumbo hayo Mama Maria pasi na shaka kwa nguvu ya maombezi yake anawagusa watu wengi ama anawaongoza watu wengi zaidi kuweza kumfuata Kristo, maanake kuzaliwa upya ndani ya kanisa. Kumbe kama kwa msaada wa mama watu wengi wanazaliwa upya ndani ya kanisa, kwa maombezi ya mama watu wengi wanazaliwa upya ndani ya kanisa. Ile nadharia ya kanisa kuzaa watoto wengi kila mara, ndio tunapata nguvu pia ya kuoanisha nguvu ya umama huyu wa Kristo na nguvu ya mama kanisa anayezaa watoto wapya kila siku. Happiness ni muunganiko, sio ni mgumu kidogo au unaeleweka katika namna ya kirahisi. Lakini basi tunametoka katika nadharia ya maandiko matakatifu, tumekuja katika nadharia ya kimantiki sasa inayozaliwa na maandiko matakatifu. Ya namna gani mama yetu huyu anakuwa mama yetu sisi sote, kwa fumbo lile la msalaba, kwa fumbo la Pentekoste na kwa fumbo la harusi ya Kana. Ndio tunakwenda katika muunganiko huu. Kwa miaka mingi sasa mababa wa kanisa wametafakari namna hii ya kimantiki na wameonelea kutupa zawadi hiyo ya kumwita Bikira Maria kama mama wa kanisa. Tunaelezwa katika maandiko matakatifu karne ya 12, mtu ambaye aliandika kwa namna pekee alikuwa ni askofu mmoja wa jimbo linaloitwa Treves, anaitwa Askofu Benengaudi. Kwa Kiswahili natamka hapa, sitamki kwa lugha ile ya asili ya kwao. Baadaye kwenye karne ya 15 Mtakatifu Antonius alikuwa askofu wa Florence na mwenyewe akaandika maandishi ambayo yanaainisha kutufundisha mtiririko huu ambao ni mpana sana kuuelezea, lakini mimi nimeelezea kwa kifupi tu. Tunakuja tena Mtakatifu Lawrence Justinian, yeye ndiye alieleza kabisa kwamba watu wampokee Bikira Maria kama mama yao. Watu ndani ya kanisa na watu wakimaanisha kwamba Wakristo wampokee Bikira Maria kama mama yao. Sasa hitimisho, yani namna rasmi ya kumwita Bikira Maria mama wa kanisa imekuja hivi karibuni kabisa. Wakati wa mkutano mkuu wa pili wa Vatikano, wanasema katika ile session ama session tunasemaje kwa Kiswahili? Katika kile kipengele cha tatu, sijui awamu ya tatu. Katika ile awamu ya tatu ya mkutano mkuu wa pili wa Vatikano, Baba Mtakatifu wa wakati huo Paulo wa sita, katika adhimisho la misa ndio akasema tunapojadili juu ya mafumbo haya ya kanisa, sababu mtaguso ule kupo ni mtaguso unaohusiana na mambo ya kanisa, mabadiliko ndani ya kanisa, kuboresha hiki na kile ndani ya kanisa. Akasema tunapojadili mambo haya ndani ya kanisa, tuna sababu ya kumuita Bikira Maria kama mama wa kanisa. Kwa hivyo akadeclare wazi kwamba Bikira Maria ni mama wa kanisa, katika namna hiyo ya chipuko na namna mpya ya kanisa kuweza kujikita na kuinjilisha katika ulimwengu. Kwa hivyo yeye ndio aliweka rasmi ili jina la Bikira Maria mama wa kanisa. Kwa hivyo jina la Bikira Maria mama wa kanisa basi lilikuja pia kupokelewa na aliyempokea Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Papa. Kwa hivyo yeye mwenyewe pia alivyokuwa anaanza kipindi chake cha upapa, basi kila mara alimrejea huyu Bikira Maria kama mama wa kanisa alipokuwa anatafakari pia mafumbo ya Pentekoste. Kwa hiyo Yohane Paulo wa Pili Papa ndiye pia aliyetuwekea hii sifa katika orodha ya litania ya Bikira Maria maarufu kama hiyo orodha kama litania ya Loreto. Basi kadiri ya miongozo ya liturujia, mashangilio ya Bikira Maria mama wa kanisa yamewekwa kufanyika Jumatatu baada ya sherehe za Pentekoste. Kwa hivyo haina tarehe moja, ila kila baada ya sherehe ya Pentekoste ile Dominika, Jumatatu tunafanya mashangilio hayo ya Bikira Maria mama wa kanisa. Kwa nini? Katika maana ile tulioeleza mwanzo, katika nadharia hiyo mahususi, kanisa lilianza siku ya Pentekoste. Kwa tunaposhangilia siku ya Pentekoste, kesho yake tunamshangilia mama yetu Bikira Maria. Tunaposhangilia fumbo la kutua kwa msalaba, kesho yake tunashangilia Bikira Maria mama wa mateso. Tunaposhangilia Noeli siku ya 8, tunashangilia Bikira Maria mama wa Mungu. Kwa hivyo tunaposhangilia kuzaliwa kwa kanisa katika mfumo wa Pentekoste, kesho yake tunashangilia Bikira Maria mama wa kanisa. Happiness. Hii ni historia fupi kadiri ya maandiko matakatifu na kadiri ya mababa kwenye kutuelezea Bikira Maria mama wa kanisa ni nani na kwa nini tumwite mama wa kanisa.
Asante, asante sana baba. Pia najua wengi walikuwa wanachanganyikiwa kwa nini anaitwa Bikira Maria mama wa kanisa. Kwa hiyo ninaamini kwa maelezo haya ambayo umetumegea, walau tutakuwa tumeweza kupata mwangaza kwa nini Bikira Maria anaitwa mama wa kanisa. Na pengine tulikuwa tunasherehekea Pentecost afu kesho yake Jumatatu yake hatuendi kanisani, kumbe tunatakiwa kwenda kanisani kwa sababu pia ni sherehe, ni sikukuu ya Bikira Maria mama wa kanisa.
Hatuendi kanisani. Ndio, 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 ndio.
Sasa katika muonekano wa Bikira Maria mama wa kanisa tunamuona kwa muonekano wa picha hii amembeba mtoto Yesu, na yule mtoto Yesu amebeba tufe, ni kama dunia vile ameibeba mkononi mwake, na kama kawaida mkono wake akiendelea kutubariki, akitubariki.
Ndio, ndio.
Sasa tunaona pia kuna picha nyingine mama amebeba mtoto, yani ujue picha zinalandana. Kwa hiyo sasa unajikuta watu wanasema yule ndio yule mama, yule ndio yule ndio yule. Kwa hiyo muonekano wa picha hii ya mama, labda pengine utuondoe utata tunapoona picha hii ya Bikira Maria mama wa kanisa, tunapokutana na picha nyingine, je, ana muonekano tofauti tofauti mama wa kanisa ama ni muonekano huu huu ambao tunauona hapa?
Asante. Mimi na wewe ni waumini wa kanisa Katoliki na tunamfuata Kristo. Tuna swali lile la katekesi, kwa nini tuko duniani? Tuko duniani ili
Ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tuende mbinguni.
twende mbinguni. Kwa tunaanza kwenye kwenda mbinguni. Sasa sijui kama wataiona vizuri. Mama yetu huyu jina lake lingine tunamuita pia Malkia wa Mbingu, kwa sababu ya nadharia hiyo, mwisho kabisa wa mwanakanisa ni kufika mbinguni, sivyo? Na tunafika mbinguni kwa njia ya Kristo, kwa njia ya Kristo kupitia kwa kanisa lake. Sasa tumwangalie mama huyu. Mama huyu amembeba Kristo. Yeye ni taji lile la Malkia lipo hapo, amembeba Kristo, na Kristo aliyembeba kwenye picha hii ameshika tufe. Tufe lakini lina msalaba juu.
Ndiyo.
Kwenye kila kanisa utakalopita kuna mnara ambao una msalaba juu. Kwa hiyo hili sio tufe tu, bali ni kanisa la ulimwenguni. Picha nyingine wamechora kabisa namna ya kanisa lenye msalaba juu, ndio Yesu ameshika kwa mkono wake huo wa kushoto. Kwa picha nyingine ambazo zinamwelezea Bikira Maria mama wa kanisa, lakini hii ameshika hilo tufe ambalo lina msalaba juu. Sasa nimesema mwanzoni muonekano huu wa usanifu ni muonekano wa Ulaya ya Mashariki, na picha nyingi zinafanana katika mantiki hii. Picha ukiangalia Bikira Maria wa Consolata, mama wa Mungu, Mlima Karmeli, msaada wa Wakristu kidogo sio sana, Malkia wa Mitume kidogo sio sana, ila hizo nilizokutajia mwanzoni hizo zinafanana kabisa. Zinafanana kabisa. Sasa hapa kuna alama moja tumeachiwa ambayo tunaiona. Kuna nyota kwenye bega lake la kushoto, la kulia. Nyota hii pia inapaswa kuwepo katika bega lake la kushoto. Nyota hiyo pia inapaswa kuwepo kwenye kichwa chake. Ukiangalia picha zote hizo kwa umakini nilizokutajia zina hizo nyota. Hizi nyota zinaonesha ubikira wa mama, kwamba yeye ni mama bikira daima katika Mafumbo ya usafi kamili katika nadharia ya umama wake. Maandiko yanatuambia umama wake, yani kwa kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo hakukuharibu ubikira wake. Kwa hiyo inasisitizia kuamini hiyo nadharia ya ubikira wa mama. Ndio kuna namna ya nyota hapo. Sasa tunatofautishaje muonekano huu na mionekano hiyo mingine ambayo tumeisema? Tofauti yake ya pekee kwanza ipo kwa Yesu kushika hilo tufe ambayo ndio ishara ya kanisa, ndio tunamuita mama wa kanisa. Namna ya pili ambayo pia ipo kwingine, lakini tunaionja kwa namna pekee kwa Bikira Maria huyu mama wa kanisa, ni mkono wake jinsi ulivyo. Mikono hiyo Bikira Maria ipo katika namna tofauti tofauti. Kwa hiyo mkono wake jinsi ulivyo tunaita hiyo ni alama yenye lugha hii ya kimafundisho ya kiroho. Alama hiyo inaitwa hodigotria. Yaani maana yake mama muonyeshaji njia. Kwa hiyo mkono huu anapopelekeza kwa Bwana wetu Yesu Kristu, anatuonesha sisi wote kwamba huyu ndio njia ya kufika mbinguni, mimi niliye malkia wa mbingu. Na huyu ni njia ya kufika mbinguni kwa mafumbo ya kanisa, na kanisa ni kupitia kwa mafumbo ya sakramenti. Kwa hiyo mkono huo unaomuonesha Bwana wetu Yesu Kristu sio kwa bahati mbaya, ni usanifu madhubuti kabisa na wenye sababu na tija ya kufanya hivyo. Wote lakini mama anatuangalia sisi kila tunapomwangalia. Mtoto pia anatuangalia sisi kila tunapomwangalia. Lakini kama tulivyoona kwa Bikira Maria mama wa Konsolata, na tunapona pia kwa mama wa Mungu, hasa hasa mama wa Konsolata, mama yetu Bikira Maria mama wa kanisa, uso wa Yesu ukiuchunguza, wewe ulitania mwanzoni, mbona kama na nywele hivi za namna fulani. Uso wa Yesu ukiuchunguza ni mtoto, lakini ni uso wa mtu mzima ukiuangalia vizuri. Kwa hiyo uso huo wa Yesu wa mtu mzima katika ishara kwamba yeye ni mtoto wa Mama Maria, lakini ni mwalimu wetu sisi anayetuongoza katika njia za heri, njia za kufika mbinguni. Kwa hiyo tofauti wetu wa kipekee tunaouona ni namna hiyo ya mkono unaoelekeza na ile namna ya tufe ambayo limeshikwa na mtoto Yesu, na hiyo sifa ya Bikira Maria ambayo ipo katika namna nyingine zote zote. Kama ilivyo katika picha nyingine nyingi ambazo nilikuambia hizo, katika hizo orodha zinazofanana, Bikira Maria ameinamisha kumwelekea mtoto, si ndio? Hiyo ishara ya kimaria tunaisha ishara ya Bikira Maria mgusaji mtendaji. Mgusaji mtendaji. Katika maana gani? Bikira Maria mama wa kanisa anafanya kazi kila leo ya kuwagusa watoto wake katika namna ya kuwanyanyua katika heri. Anapomgusa mtoto Yesu, maanake pia anatugusa na sisi katika kutunyanyua. Bikira Maria anapomwelekea mtoto Yesu ni kama anaelekea kumwambia mama, mwana, kuna shida. Katika harusi ya Kana alikwenda alimuinamia, si ndio? Akamwambia hawana divai. Huo ndio ugusaji utendaji wake, maana yake ni mwombezi wetu. Bikira Maria ni mwombezi wa kanisa. Kwa hiyo ukiona mchoro wa mama yetu Bikira Maria, Bikira Maria ameinamisha shingo yake kumwelekea mtoto Yesu, maana yake ni namna ya kumwelekea mtoto Yesu na kutenda kwa niaba ya kanisa katika kuleta msaada wa heri na tunu za mbinguni kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo pia tuone utofauti mwingine katika nadharia hii ya fumbo hasa madhubuti la mama wa kanisa, kwamba yeye anatenda katika namna ya nafasi yetu kutusaidia sisi wana kanisa kupata tunu na heri ya baraka kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama ulivyosema, Bwana wetu Yesu Kristo yeye anaonesha ile alama ya kubariki. Kwa tuliona katika mionekano mingine, basi Bwana wetu Yesu Kristo kila mara kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria anaendelea kutumiminia sisi heri na baraka, sisi tulio wana kanisa, ili kuweza kumfahamu Mwenyezi Mungu kwa namna pekee, kumpenda Mwenyezi Mungu kwa namna pekee, kumtumikia Mungu kwa namna pekee, na mwisho tufike mbinguni kwa njia hiyo ya kanisa kupitia kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria. Happiness.
Asante, asante.
Bila shaka nimefumua nyuzi nyingi.
Ndio, kwa kweli umefumua nyuzi nyingi ambazo zilikuwa zina tuchanganya kwa namna moja ama nyingine. Kwa mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, kipindi ni Utajiri wa Mama Bikira Maria, na leo tunamtazama na kumzungumzia Bikira Maria mama wa kanisa, ambapo kama ulikuwa ni miongoni mwa wale, mmoja wapo ni mimi, Baada ya sherehe ya Pentekoste, Jumatatu nalala nyumbani, siendi kanisani, kwa sababu pia kumbe tunatakiwa kwenda kanisani kwa sababu ni siku ya Bikira Maria mama wa kanisa. Kwa hiyo tuanze sasa. Tunaona tulio wengi waumini wa kanisa Katoliki na watu wengine wanauliza maswali. Kwa nini tumuelekee Bikira Maria? Yaani kwa nini tumuombe Bikira Maria? Kwani siwezi kwenda moja kwa moja kwa mwanae nikamwomba mpaka nipitie yeye?
Tulianza kueleza visa vya maandiko matakatifu hasa kwenye kujibu swali ambalo kila mara limekuwa likiulizwa. Wakati fulani tunaambiwa na mababa wa kanisa kuomba kwetu inawezekana kusiwe sahihi sana. Mimi inawezekana nikawa nina hamu ya jambo fulani ama nia fulani katika maisha yangu, lakini kumbe lile jambo ambalo nina hamu nalo sio la heri. Mchambuzi mmoja masuala ya kiroho akasema, wewe pengine leo unaomba uweze kuwa na kipato kikubwa sana, lakini kumbe kwa kadiri ulivyoumbwa na kariba yako, kuwa na kipato kikubwa sana ni hatari kwa roho yako. Kwa hivyo tunakupitia maombi yetu kwa mama yetu Bikira Maria, mama anatusaidia kuomba lile lililo jema katika maisha yetu. Nadharia ya harusi ya Kana inatuonyesha hivyo, lakini katika matokeo ya Bikira Maria tumefunuliwa tena hivyo vizuri zaidi. Bikira Maria kila mara alipotokea aliwaambia watu wazidi kusali na kuomba. Kwani duniani watu walikuwa wasali wakati huo? Walikuwa hawaombi wakati huo? Kwa nini yeye amekuja kuwasisitiza watu wasali na kuomba? Na baadaye alipokuja kutoa tahadhari, jamani, kuna naomba msali sababu dunia inaelekea kubaya, walivyopuuza watu, yalitokea majanga makubwa katika kanisa. Kwa mama yetu Bikira Maria anaitwa mama wa kanisa, maanake anatusaidia katika namna bora ya kuomba kumwelekea Bwana wetu Yesu Kristo. Namna bora, nasisitiza, ya kuomba kumwelekea Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuambia lolote muombalo kwa jina langu mtapewa. Kwa hivyo sisi tunamwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa unyenyekevu mkubwa tunapitisha maombi yetu kwa huyu mshenga wetu, wakili wetu, mama yetu Bikira Maria. Tunaamini kwa kupitia yeye basi maombi yetu yanajibiwa katika namna bora na njema zaidi. Kwa hivyo tusifanye makosa ya kudharau hii fursa ambayo tunapatiwa na Mwenyezi Mungu ya msaada wa mama huyu ambaye maandiko matakatifu yameweka wazi kwamba amejazwa neema tele, amejazwa neema nyingi. Nilisema mara kadhaa katika mafundisho, kama kitu kimejaa tele, nini kinachofuata? Ni kumwagika na kufurika, si ndio? Kwa mama kama amejaa tele, basi anatumwagia na sisi hizo neema ambazo kwake yeye zimejaa tele. Kila mara tunapomuomba yeye anatumwagia neema zilizojaa tele. Kwa hiyo tuonje hiyo tunu ya kimaandiko matakatifu na nadharia ya mafundisho ya kwake yeye mwenyewe mama yetu Bikira Maria katika maisha yetu ya kila siku. Happiness.
Asante baba, ninashukuru kwa maelezo hayo, lakini pia kwa kutilia mkazo kumkimbilia Bikira Maria, kufikisha maombi yetu kupitia mama yetu Bikira Maria ambaye tunasema siku zote ni mama ambaye ni mwombezi wetu, na siku zote unapomwendea hawezi kukuacha hivi hivi, lazima atafanya kitu tu kama ambavyo alifanya kwenye ile harusi ya Kana. Kwa mtazamaji wetu mpendwa ambaye unaendelea kutufuatilia, sisi tuendelee kukualika kuendelea kutufuatilia mara nyingi zaidi, lakini kama utakuwa unalo swali usiache kuuliza. Uliza tu swali lako na sisi tutapata nafasi ya kukujibu kulingana na kile ambacho utakuwa umekiuliza. Nia yetu na lengo letu hasa ni kuendelea kumfahamu kwa undani mama huyu Bikira Maria ambaye siku zote tunasema ni mama yetu. Pengine unasema hivi, kwa nini tunamuita Bikira Maria mama wa kanisa? Kwa nini tunasema Bikira Maria mama wa Mwokozi? Kwa nini tunasema Bikira Maria mama wa Mungu? Nini? Kwa hiyo haya yote tunayapata kupitia kipindi hiki cha utajiri wa Mama Bikira Maria. Kanisa Katoliki lina utajiri mkubwa kweli kweli. Mama huyu ana utajiri mkubwa. Kwa hiyo ni hiari ya mimi na wewe kuweza kuchimbua kwa ndani, kuweza kufahamu mengi yanayohusu imani yetu ya Kanisa Katoliki, ili hata unaposimama mbele za watu ujivunie na wala usiogope kusema mimi ni Mkristo Mkatoliki, na wala usiogope kupiga ishara msalaba unapokuwa mbele za watu, ukihofia utaulizwa kwamba kwa nini mnamheshimu Bikira Maria ama kwa nini mnamwabudu Bikira Maria. Maswali kama hayo yanakuja mara nyingi. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki unapata ufafanuzi. Hatumwabudu Bikira Maria ila tunamheshimu Mama Bikira Maria. Tunajifunza nini kwa huyu Mama Bikira Maria ambaye ndio mama wa kanisa?
Mama huyu anatufundisha kwamba kila mara ana huruma na watoto wake.
kama walivyo akina mama au asili ya kina mama wote. Kila mara kanisa linapokuwa na mahitaji ya pekee, mama huyu anakuja na kutusaidia kama alivyowasaidia katika harusi ya Kana, kama alivyowasaidia kwenye chumba kile walichosubiria mafumbo ya Pentekoste. Anatutuliza na anatufundisha kila mara. Anatutuliza tusiwe na mashaka, nguvu ya Mungu iko pamoja nasi, na anatufundisha kila mara namna bora ya kuzichota hizo neema na baraka kutoka mbinguni. Kwa hiyo kama mama mwingine yote ambaye angetamani watoto wake wawe wasikivu na wanaopokea mafundisho, ndio mama yetu Bikira Maria pia angetamani na sisi tuwe. Jambo la kusikitisha ni kwamba mara kadhaa tunamliza mama yetu. Mama anapoona mtoto wake wanapotoka, mama anapoona mtoto wake amekuwa jambazi, mtoto wake amekuwa mtu wa hovyo, amtumia madawa ya kulevya, anachagua kifo, mama daima anasikitika. Na ndio mama yetu Bikira Maria pia anasikitika kila mara tunapochagua kifo badala ya uzima, kwa sababu yeye anatenda yale ambayo yanapaswa mwanadamu kupata uzima. Anatuunganisha na yeye asili aliye mkuu wa uzima, ambaye ni fumbo la ufufuko. Kwa hivyo kila mara tunapoenenda kadiri ya maenendo ambayo yanaharibu uzima wetu, tunamliza mama yetu. Kwa hivyo tunajifunza nini kutoka kwake? Tujifunze kutulizwa na kuelekezwa na yeye, na tujifunze sisi wenyewe kuto kumliza mama. Kuto kumliza mama ni kuachana na mienendo ambayo haiendani na mpango na matakwa ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu.
Asante. Kuto kumliza mama ni kuachana na yale mambo ambayo yanaenda kinyume kabisa na mpango wa Mwenyezi Mungu.
Hakika.
Amina. Asante basi mtazamaji, tunakushukuru sana we ambaye umekuwa na sisi, we ambaye tumesafiri pamoja kupitia kipindi cha Utajiri wa Mama Bikira Maria ndio kupitia Radio Maria Tanzania, na ninaamini umeendelea kujichotea mengi mazuri, umeendelea kujivunia ukatoliki wako. Hilo ndilo la msingi, endelea kujivuna kuwa Mkatoliki katika kitu ambacho nakipenda. Mimi huwa napenda kutembea kifua mbele nikisema mimi ni Mkristo Mkatoliki, afu najivunia kuwa na mama. Na wewe kuwa hivyo, jitembea kifua mbele ukijiamini kwamba wewe ni Mkristo Mkatoliki, lakini tembea kifua mbele kwa maana unaye mwombezi mama yetu Bikira Maria. Kwa hiyo niseme asante kwa ambao umetufuatilia leo kupitia kipindi cha Utajiri wa Mama Bikira Maria, tukiwa tunamtazama kwa ukaribu Bikira Maria mama wa kanisa. Tumeweza kuona kwa nini ameitwa Bikira Maria mama wa kanisa. Ombi langu ni lile lile, baada ya sherehe ya Pentekoste, Jumatatu yake nenda kanisani, kumbe ndio sikukuu ya Bikira Maria mama wa kanisa. Kwa hiyo usije ukalala nyumbani ukasema Pentekoste imeisha na kila kitu kimeisha hapo. Bado tunahimizwa na mama kanisa kwenda kuhudhuria katika maadhimisho mengine kama haya. Zaidi sana, endelea kutembelea ukurasa wetu, lakini endelea kututumia ujumbe wako mfupi wa maandishi, endelea kuuliza maswali. Baba yupo kwa ajili ya kutusaidia na kutuelekeza pale ambapo tunahitaji msaada. Siku zote tunasema Radio Maria ni shule. Hakika Radio Maria ni shule ya imani ambayo inaendelea kutuelekeza katika kumfuasa Yesu Kristo kwa njia iliyo sawa sawa kabisa. Mimi niseme asante kuwa pamoja nasi na Mwenyezi Mungu akubariki. Kimpendeza Mungu, tena juma lijalo tutakutana hapa katika mwendelezo wa mafundisho, masimulizi kumuhusu mama yetu Bikira Maria ambaye mama ana majina mengi zaidi. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe tena kwa mara nyingine padri ili aweze kutufungia kipindi chetu kwa sala na hatimaye kutubariki pia.
Asante, nakushukuru. Basi tusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Asante Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zako. Tunakushukuru kwa namna pekee kwa kuzidi kutufunulia mafumbo haya ya heri ya msaada wa mama yetu Bikira Maria katika maisha yetu sisi tulio kanisa linalosafiri hapa duniani. Utusaidie tunapochota mafumbo haya tuwe na nguvu na ujasiri wa kumpenda zaidi mama, na kwa namna hiyo tumpende zaidi mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, na tufike mbinguni katika njia hiyo kwa kuwa waaminifu na kumtumikia yeye kadiri inavyostahili na tunavyopaswa kutenda. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bikira Maria mama wa kanisa, Bikira Maria msaada wa Wakristo.
Utuombee. Utuombee.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante Happiness, nikutakie utume mwema.
Asante padri, nakutakia pia utume mwema na maandalizi mazuri ya kipindi kijacho.
Tumshukuru Mungu.
Amina, asante.
Asante.
Mtazamaji, ndio tumefikia tamati. Nimshukuru Padri Dominic Mavula, mkurugenzi wa matangazo Radio Maria Tanzania, ambaye ndiye msimuliaji wetu wa kipindi cha Utajiri wa Mama Bikira Maria. Nami ni Happiness Mlewa, mtoto wa mama, lakini ninawashukuru sana Timu ambayo imekuhakikisha kwamba sauti na picha inakujia kwa uzuri zaidi. Asante Fred William, asante Dominic Haule. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.